Zanzibar.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameitaka kampuni ya simu nchini TTCL kutoa huduma zitakazosaidia ufanisi wa mawasiliano kwa maendeleo ya wananchi. Profesa Makame Mbarawa ameyasema hayo katika ziara ya kuzindua na kukagua ujenzi wa minara ya simu katika wilaya ya Bahi na Chamwino mkoani Dodoma, minara inayojengwa chini ya mfuko wa mawasiliano kwa wote. Aneti Andrew na taarifa kamili.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akizindua mnara wa kampuni ya simu nchini TTCL katika kijiji cha Nondwa wilayani Bahi mkoani Dodoma uliojengwa chini ya ufadhili wa mfuko wa mawasiliano kwa wote na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 200. Awali mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Injinia Peter Ulanga anazitaja changamoto zinazokwamisha ufanisi wa mfuko huu.
Shughuli za upelekaji wa mawasiliano vijijini zimekumbana na changamoto mbalimbali. Mojawapo ni uhafifu wa miundombinu, kukosekana kwa takwimu sahihi na ya idadi ya watu, pamoja na upungufu mkubwa wa nishati ya umeme katika maeneo ya vijijini.
Kisha Profesa Mbarawa akaitaka TTCL kuhakikisha inatoa huduma thabiti kwa wananchi.
Siongelei tu wateja hawa, nikiongelea wateja naongelea Watanzania wote. Kama TTCL tunataka kushindana kwenye makampuni ya simu, wateja sio ndio kitu muhimu. Lazima muhakikishe kwamba vocha zinakuweko masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, mwaka mzima vocha zinapatikana.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wanatoa wito kwa kampuni hiyo kuboresha huduma.
Mwisho Zezere tu hapa, ukianza kwenda huko au mjini hamna mawasiliano.
Halafu internet kwetu sisi iko slow sana. Tunataka tujitahidi hata watupatie 4G.
TTCL watafute na vijijini kwamba mawakala hata kama wawape laini bure ili waweze kufanikisha kutuma hela, sababu TTCL huku watu wanatumia sana.
Profesa Mbarawa pia amekagua ujenzi wa mnara wa simu katika kijiji cha Haneti wilayani Chamwino na kuhimiza wananchi kutotumia mtandao wa simu kufanya maovu.
Tusitumie simu hizi kwa njia ya upotofu, kwa kupeleka ujumbe wa kumtukana mtu, kwa kupeleka picha chafu, kwa kupeleka ujumbe wa kufitinisha watu, kwa kupeleka ujumbe wa uchochezi. Teknolojia hii imeletwa tuitumie kwa maslahi ya nchi yetu.
Zaidi ya wananchi milioni 200.9 wanapata huduma ya mawasiliano chini ya mfuko wa mawasiliano kwa wote wenye lengo la kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya mawasiliano. Anet Andrew, TBC, Dodoma.